County government, shame on you. Shame on you. Sammy Kioko ameiba nini? Sammy Kioko oya kyaũ? Sammy Kioko nĩ kĩng'ei? Ameiba nini ndo arestiwe? Oya kyaũ kyene nĩ kenda akwatwe? Sammy Kioko alikuwa ana demand pesa yake. Free Sammy Kioko. That is very bad. Mũtonya ũkwata mũndũ ata ayĩtya mbesa syake? Nĩ kĩng'ei nĩ woya kana ko ũwanĩte? Tom Daktari ameshikiwa nini? There is a room for option two. Ketha mwĩasya vai mbesa syoma mũtaĩte, nĩtĩkwĩtya na Kĩkamba yu tĩinge kĩthitũ, tĩisye kana kĩthitũ kĩimũya inyw'onthe. Nĩtũkũinga kĩthitũ, kwani Akamba ala ma tene maingaa kĩthitũ maendie va? Nĩtũkũinga kĩthitũ because that is very wrong. Mũtonya kwa rais mũndũ ata? Medias mũtonya ũmakũna ata? Ve mũndũ ũnoya kĩndũ actually ona mbesa isu syĩtaw'a very peacefully. That is very wrong. Shame on you.
Hii message inaendea Stephen Kalonzo Musyoka. Your Excellency, nimetengeza videos mingi sana hapa pushing for your presidency because we believe in you. Lakini sasa pale Machakos kuna shida kati ya governor ambaye yuko kwa chama yako ya Wiper na huyu jamaa anaitwa Sammy Kioko. Huyu Sammy Kioko ndio huyo ako kwa hospital bed leo, inasemekana amekuwa roughed up, yeye na Tom Daktari. Those are content creators coming from the Kamba community. Stephen Kalonzo Musyoka, ingilia hii issue or tutaanza kuwa na doubts na wewe. Tutaanza kuwa na doubts. We don't want to start doubting you. Kwa sababu kama watu wa kutoka nyumbani kabisa kwenu Ukambani wanapata injustice, wanakuwa mistreated, wanakuwa mishandled, right, kutoka nyumbani, mnaanza kutupatia sisi watu wengine wasiwasi. You are starting to make us doubt you. Ingilia hii kesi kama leader wa Kamba Nation and solve this matter. Otherwise, tutaanza kuwa na doubts na wewe. Kwa sababu Sammy Kioko ni mtoto wa nyumbani. Mbona anakuwa mistreated na governor ambaye yuko kwa chama yako ya Wiper?
Halo.
Yes.
Vijana wa kusema nini?
Ukweli.
Na ukiona tumekuja saa hii, Yes.
jua kuna maneno. Sasa Jana.
jana. Jana.
Jana wamekuja na PR.
Jana walikuja, kumbe ilikuwa PR tu wanataka kushika Sakaja.
Kumbe jamaa wamepanga tu mpango yao ili usiku waamukie tu, yaani washtue tu watu.
Yes. Kwa wale tulisoma hiyo kitabu ilikuwa inaitwa Kigogo.
Ndio.
Hiyo ndio vitu ambayo uongozi wa kihimla.
Yaani wana divert tu maneno.
Maneno tu. Nakumbuka Majoka sijui akiambia ilikuwa nini huyo msaidizi wake.
Ndio.
Ati yo sijui fanya hivi, yo wabomole hiyo soko, hiyo soko ifungwe.
Ndio.
Ndio maneno ambayo ike na happen.
Ndio imefanyika.
Sasa Gikomba jana wamebomoa masoko.
Ndio.
Yaani walikuwa wanataka attention yote kuja. Sakaja anashikwa. Sasa watu wote wanaenda, Sakaja anashikwa.
Sakaja mgani ashikwe?
Na kumbe
Sakaja mtu wa two term anashikwa aje?
Aje?
Mtu wa serikali anashikwa
Anashikwa aje? Kumbe wameweka PR inachezwa.
Kumbe ni mchezo, ndio watu wa mudani ati, oh.
Na walisema hii serikali ni ya mama mboga, ya bodaboda, ya wanabiashara wadogo wadogo. Sasa mnabomolea wanasiasa, wanabiashara wadogo wadogo why?
Imagine.
Yes.
Walikuwa na stock yao ndani.
Saa hii ona imeendaje?
Yote iko chini.
Na hiyo ni kazi tu ya serikali.
Wewe unajua Gikomba inalisha watu wangapi hiyo Nairobi?
Tukisema one term, hatumaanishi jokes.
Gikomba bana, nilienda Nairobi nikaona mtiririko ya watu Gikomba.
inaenda Wanaenda hapo ndio manguo ziko best.
Wafanyikazi zaidi ya maelfu wako Gikomba.
Na hapo ndio iko best.
Ai, ai.
Babu kuja ukomboe Nairobi.
Ah, ni kubaya.
Babu komboa Nairobi.
Ni mbaya.
Babu komboa Nairobi.
Ni mbaya.
Sifuna.
Ai.
Komboa Kenya.
Ni mbaya.
Sifuna komboa Kenya. Babu komboa Nairobi.
Ai.
Sakaja PO Box nyumbani.
Asubuhi na mapema.
Wewe na mti yako PO Box home.
Home.
Sasa hizi tunataka bana, imagine unabomolewa na biashara wadogo wadogo, uende wapi?
Imagine, na hapo ndio familia mingi inategemea Gikomba bwana.
Ai, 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 ai. Guys, tuko kadi, tuchukue kadi. Sasa hii imekuja mpaka manyumbani kwenyu.
Chukua kadi.
Chukueni kadi bana, watu waende nyumbani.
Usipopiga kura, wewe ndio unatulet
Wewe ndio unatulet down. Usiposhika hiyo kadi saa hii ya kura, wewe ndio unatulet down.
Imagine wewe ndio unatuangusha.
Ah, wewe ndio unaturudisha chini.
Wewe kama tu unaumia.
Wewe kama Enda ushike kura.
hauna pesa kwa mfuko. It's high time ushike kura.
Kura yako haki yako. Na this time tumeambia watu.
Ndio.
Si ati kura yako siri yako. Wewe una Saa hii tunatuonesha tu ni ulipigia nani.
Wewe tuambie ulipigia nani?
Tunapiga picha utuambie ulipigia nani kura.
Tukae tukijua umepigia nani.
Wewe, kama wewe ndio unatuweka kwa manini tujue.
Na hiyo siku ya kupiga kura tunapiga kura kama hiyo Shule ni iko na uwanja, tunachezea hapo mpira mpaka jioni.
Na tunapiga picha. Tunaanza cheza game. Mpaka zihesabike.
Mpaka wahesabi kura ndio Yaani hiyo siku
Yaani tu kwanza kwa mashule. Tunaunda tu timu nyingi kabisa.
Yes.
Yaani tu kazi ni kuchezako tu mpira mkingoja wakihesabu.
Ndio.
Si kama hujui kucheza mpira, kuwa tu kama shabiki tu hapo.
Zungukia tu hapo.
Tushie tu hapo mpaka vile watahesabu kura.
Yaani wakipiga kura tuna mubebe mpaka chai.
Mpaka chai.
Yaani usitoke huko.
Usitoke.
Tunapiga,
Na tunahesabu, tunaenda na matokeo nyumbani.
Juu walisema this round IEBC imesema yenye TV itatangaza.
Ndio itakuwa ukweli.
Sasa matokeo yako unapiga picha unatumia TV.
Na Na kwanza hata si TV, tutakuwa na portal yetu.
Yetu.
Tutaweka watu kaunti ya Nairobi 47 county.
Tunajumulisha.
Matokeo ya eneo bunge inajumulisha sisi wenyewe.
Wenyewe.
Na tunajua kura zetu ni ngapi.
Ngapi.
So hiyo ujinga hiyo.
Hakuna kuiba kura.
This time hakuna kuiba kura.
Wataiba. Wewe enda piga kura.
Enda upige kura tuone kama wataiba.
Kibwagizo cha siku.
Viongozi wa Luhya, wazazi wenyu wasikufe njaa na nyinyi mnashiba.
mukule na wafuasi Mwache uchoyo.
Mbafu nyinyi.
Only asking for payment. Nothing much, nothing less. That's all.
Labda unaweza ongea. Je, uongee.
Habari zenu. Nzuri. Kwa majina naitwa Maureen Mwende. I'm very sure wengi wenu mmeniona. I mean, this is my younger brother. Just to clarify, in the year 2023-2024 financial year, we were awarded a tender of uniforms, and it's not only uniforms, a lot of apparel, sweaters, socks, every set that comes with the uniform. We also extended the supply to fire department, but since then, business has not been as usual. After delivering everything, we were sure that tutalipwa pesa yetu, but that has not been the case till today. Just to say, for personally, this issue for supply has affected me personally, health-wise, family, and too much. As you all saw that last year, by the goodwill of Kenyans, I was taken to India for further treatment, and by grace of God, I'm doing good. Madam Governor, this is just to tell you that we young people don't have the muscle to supply a tender worth 19 million. And for us to supply, that means a lot of borrowing. And that is why when we got the tender, my brother had to empty his accounts. Our friends, our families, we've had so many people through this process. And it baffles me all the time when we talk. No one talks about the big elephant, which is our payment. Everything is diverted to be political. Yet, we continue to suffer. Our kids, our parents, our businesses, we've been auctioned everything. And where we stand, we have nothing remaining. Actually, matter of fact, we have nothing to lose. I had so much faith with Machakos County because I remember when I got the tender, I told my brother, and he said, "Why not? Let's do it." But it hurts me every time. Politics outside, bloggers, and deep down, we suffer. My only question is this, Madam Governor, till when? Till when? When will our issue be sorted? All we ask is our payment. In fact, leo tukilipwa, me and Sammy will never see me. Tunaendelea biashara zetu. Si tunaumia. Tunaumia sana.
It's okay. So as you've seen, this is not just to cut the nini short, because I've been told by the security we have people waiting us outside there, and we want to tell the media, sisi tumechoka, sisi hakuna kitu tunaogopa saa hizi. These are security team, this is Machakos County, these are Kanjos.
These are people, these are goons have been sent to this hotel to distract even vitu zinaendelea kwa hii hoteli just because they don't want you, the media, to listen to us. And again we ask the governor of Machakos County, kwani wewe ni nini tumekufanyia mbaya? Hao watu wameua nani wako wenye hata unafanya hautaki wasikike? And today nimesikia watu wanaongea politely with very cool, oh madam, fanya fanya. Me, I want to urge the suppliers that are watching at home, the suppliers wenye wako kwa hospitali hawajalipwa, and these young people, these people have families. Families depend on these people. Mimi nataka kuambia, we are giving the governor, this is not even a request. This is not even simping. We are giving the governor of Machakos up to Sunday. Today is Friday. Tumempatia time mingi. Hii ni barua ya senator wa Machakos County. Every time they say these documents are not nini legit, this is a letter to the senator of Machakos County, and I will share with you, Madam Agnes Kavindu. 2 days after her burying her son, we went and we visited her. She listened to us. Na akapiga simu mingi kwa kaunti akauliza, mbona watu hawalipwi? Mbona Kioko hawalipwi? Hao watoto wanateseka, mbona hawalipwi? She went ahead, hata simu zake hazishikwi, akaandikia county ya government barua. This is a letter dated 9th March. Machakos County was given 14 days to answer and to address this issue. This Machakos County ignored. This is over 25 days later. Machakos have ignored. The MCAs demanded for Machakos to pay this, to listen to us. The governor ignored. How much time are we going to give you, Madam Governor? That's why today here, standing here, Sammy Kioko, someone who has nothing left to lose. I want to tell the governor of Machakos, sisi tumechoka na tumechoka. Hizi familia zinaumia. Hawa watu hata hawana chakula, wamejikaushia tu hapa. Ndio maana unasikia wanaongea na sauti ndogo ya kukuita mama, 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 mama. Ni juu hawa watu wamechoka. All they need is payment. And Madam Governor, today is on a Friday. We are giving you until Monday. Failure to that, personally, me starting with my own family, I want to direct all my family members, friends, relatives, and all people who claim to be my good friends. On Tuesday, very early in the morning, we will head to Machakos. Chukueni matresi zenyu, chukueni vitu zenyu za nyumba, chukueni kila kitu. And I want to tell the governor of Machakos, clear the Machakos County headquarters offices. That will be our next home. We will not get out of there until we are paid ama mtupatie uniforms zetu. Sisi tumechoka kuwabembeleza. We are simping out here. We are begging. Ah, watu wana beg. Na wasikia mpaka kwa sauti zao, mama, mama, mama. Wale watu over 100 people out there begging. Watu watabeg mpaka lini? Mimi familia yangu, and I want to request wale watu wote wako Machakos and Kenya at large, you've been following our story for the longest. I want you to stand with us for this time. Not only the business people of Machakos, the young people, women, mothers, and everybody. Personally, I'll mobilize people from my community, people who have always depended on my sweat. They come, we go to Machakos. So on Tuesday, Madam Governor, if you don't listen to us, expect Sammy Kioko, the entire family, and these contractors, and everybody who has suffered in the hands of Machakos to come to that county. We will sleep there. We will spend the whole day, not only the whole day, we will spend the whole night there. We will sleep kwa barabara kama watu hawana makwao. Enough is enough. Those people who are waiting us outside there, those are goons. You, the media, you've experienced what we call intimidation right on your faces. Those people outside there waiting for us. We want to tell them we are not fearing. Sisi sasa hatuwaogopi. Sasa pia tumewabembeleza kutosha. We are going outside there. We are going to meet them. We see what is the worst that can happen. Thank you so much, the media. God bless you.
News just in, comedian Sammy Kioko has now been hospitalized after that incident at the Machakos County government offices in which he was harassed and arrested by individuals believed to be county government security officers. His state, or rather condition, remains unknown. News just in, comedians Sammy Kioko and Tom Daktari have reportedly been arrested outside the Machakos County government offices. Remember, this comes just days after that presser by Sammy Kioko and other suppliers, in which he said that if the county government was going to fail to pay their outstanding bills by Monday, which was yesterday, then they were going to camp outside the offices until all those outstanding bills are paid.
Just imagine, after comedian Sammy Kioko came to the public akasema Machakos County wamekataa kumlipa his 19 million after kusupply vitu, hadi wa leo, months later, hajawahi lipwa. He's never been paid.
Imagine after a trend kila mahali, a trend on X, a trend on Facebook, a trend on YouTube, kila mahali. Everybody was inviting him for interviews, kila kitu, waka explain exactly what happened. Yani, if people were maceleb wakaongelea story wakasema Machakos imlipe, hawajaimlipa. They've never paid him. Nimeona video fulani yeye na dada yake wamecamp Machakos County wakidemand pesa yao. Why is Machakos County refusing to pay this young man? Why are you refusing to pay this person? And na ile video nilifanya, please endeni msome hizo comments by the way, muone vile watu wamesema vile Machakos County imekataa na pesa yao. So this is not the first time. This issue with Sammy Kioko is not the first issue. Many business people have faced the same problem with Machakos County and many other counties out there. People have lost hundreds of millions of shillings. Huh? Can Machakos County come out clear and explain to us why are you refusing to pay Sammy Kioko? Na tunajua hiyo story ati anaitishwa hii, anaitishwa hii, anaitishwa hii, anaitishwa hii. As in, mnataka aje na pesa ya mtu mwenye amefanyia kazi? Sasa amepoteza biashara yake, amepoteza livelihood yake, amepoteza kila kitu. He doesn't know what to do. Can influential people in Machakos County come and, as in, ni kama hata Wavinya hajali. The governor does not care about this issue. Na nakumbuka kitambo sana, by the way, he used to do very many gigs for Machakos County. Ako na namba ya Wavinya, Wavinya shikangi namba yake siku hizi. What do they want with Sammy Kioko? What do they genuinely want with Sammy Kioko? Na tukianza kuongelea hapa vitu za Machakos County, by the way, tutaanza kuanua vitu mingi sana hapa that we don't need to. Can you pay Sammy Kioko?
Manze, nimewatch story ya Sammy Kioko nikakumbuka exact feeling nilikuwa nayo one month ago nikidai do yangu kwa gava. I've had these tenders before. Now yangu ijakaa ni just one month. I think hata some of you, some of my followers wenye wamekuwa wakinifollow for a minute have had me do those videos. Mtu ananipigia kwa iPhone. Most of my followers have had me doing those videos. There's a time nilikuwa naenda hizi meetings tao. Sometimes I was going live when I'm in town interacting with people. Hiyo time nilikuwa nadai do kwa gava. And manze, if you're a young entrepreneur today and you're planning to do any government tender, achana na hiyo kitu. If you see any government tender advertising anything on a magazine, wapi wapi, achana nayo. Like, wacha ma big fish wafanye hiyo biashara. Big fish, they know how to deal. That's why unaonaga barabara ya 5 kilometer costed 3 billion, because they know that's how they get money. Wanajua vizuri sana the road has to cost that much because wanajua kwanza kulipa hiyo do utalipwa after 10 years. Number two, you'll have to use like almost a quarter of that money trying to follow up hiyo do. Jua hawa wasee wa procure, there's nothing they want. Ni pesa tu kulambishwa hapa na pale. Let me tell you what happened. Hey, can you just be patient, man? Let me tell you, ni iPhone. Oh, sorry. Ni iPhone inapigwa. Let me tell you what happened. Mimi nilienda pale nikakuwa frustrated, kikaniramba, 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 and then one guy, one good Samaritan just came from nowhere and be like, "Oh Shaba, you've been here for quite a minute, so let's do this because there's no budget story mingi mingi. Let's pay half the amount, like around 500,000, and then from there the remaining balance will be sorted in a week or two." Manze, nililipwa half a million, nikasort pending debts nilikuwa nazo hapa na pale, suppliers, because kazi kaa hizo, like, I don't do with my money. I just go to my suppliers, they give me materials, nafanya job, nitalipa with the LPO, that is. Nikalipa some of the suppliers, of course wengine hata nilikuwa nishalipa na pesa yangu, nikasettle, nikafika tu ile place niko at least debt free. Umeelewa? Because again, you won't die trying to pay debts. You won't deplete all your savings 100% trying to pay debts. Utalipa rent aje? You understand? Na mimi nilikuwa kwa kona mbaya. You understand? So they paid me half a million and I was like, the balance, because mimi nimefanya kazi, nimemaliza. The balance, I'm doing an invoice, nitupe hapo. If you guys want to pay, pay. If you don't want to pay, kuleni pesa. Because sometimes, listen, peace of mind is more important. You can lose yourself trying to find 19 million. I'm telling you that. But I'm not telling Sammy Kioko to leave the money. I mean, he really needs to get paid, and justice for him, by the way. But government tenders, I'm talking to young entrepreneurs, mtu mwenye anafikiria ati kuna do kwa serikali, hey, kuna hii tenda ya kusupply nini. It could be supplying anything. Inaweza hata kuwa kusupply makalamu, just pens. Ukadhani hii ni pesa kidogo, ni 50,000, ati hii nitalipwa. Manze, utatumia hiyo 50K yako, you will never be paid. Take it to the bank, you will never be paid. You understand? Anyways, bald man in town, bald man in town. We already shaved. Today we are giving out clothes, all right? So if you need clothes, I think I just need to give them out randomly. I'll make a video trying to sample out all those clothes, alafu nione zile zenye nitapeana. So stick around for my next video because I'll be sampling out clothes, all right? Bye.
Wakamba, mbona tuko silent?
Wakati Sammy Kioko is going through hell, why are we not standing for our own? Wakamba, it's high time we stand up and fight for our brother. Sammy Kioko is a young, hardworking man trying to make ends meet. Asubuhi mmeona mamake amerushiwa hospitali. If we are not careful, we might lose him into depression. Msicheze na 19 million. I think it's a wrong idea. It's a bad idea for young or starting, for startups to do business with government. Tell me, saizi 19 million, mtu akikataa kukulipa 19 million, unaanza wapi? Probably you didn't have that money, you took loans. Oh my goodness. Wavinya Ndeti, honorable, tafadhali. Kuna Mkamba wetu hata amesema atawapatia loan ya 19 million. Have you not seen that? Tafadhali, can we make sure that Sam Kioko is paid? Sijui kwa nini Sam Kioko hajalipwa mpaka saa hizi. 19 million is not a joke. 19 million is not a joke. 19 million si mchezo, it's not a walk on the park. 19 million is not a walk on the park. Tafadhali kijana wetu alipwe. Kijana wetu alipwe jamani. Kijana wetu tujue venye atalipwa tafadhali, with all due respect.
Hi TikTok. Can we now focus on Sammy Kioko's issue? Nimeona saa hii hiyo interview ya Obinna and I can tell you for a fact, kuna kitu hatuelewi. Kuna kitu tu hatuelewi mahali. Can we now focus? Tuache zile vitu zingine zote. The guy is not okay. Na juu nimeona wenzake akina whoever, those comedians and whoever, they are not talking about it. Now let's talk about it. TikTok, please, let's pursue Sammy Kioko's issue. Thank.
Breaking news now, Sammy Kioko has been arrested just outside the governor's office and has been transferred to a development house just 1 kilometer away from the governor's office of Machakos. But away from that a little bit, behind me, we are at the IEBC offices in Catholic Diocese of Nakuru, and I'm here with mkaaji wa Nakuru.
Mkaaji wa Nakuru, Nakuru tumefika, tuko kadi.
Ehe, na unaona hapa people are about to be kadi. Therefore, if you are from Nakuru, please make sure that you are here at the Catholic Diocese of Nakuru because we are about to register as many votes as we can. Mambo.
Hi.
Say hi.
Naitwa Mwende.
All right.
Kutoka Meru. See you in Meru on Tuesday the 7th.
Amen.